اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, ndugu zangu wapenzi watukufu, tumerudi tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Kabla sijaendelea, nilieleza hapa kuhusu masala ya shetani ambaye yule ambaye anakaa katika mwili wa mwanadamu, alafu akisomewa Qur'ani au akifanziwa dua anatoka pale kwa tabibu, lakini akirudi nyumbani mgonjwa yuwajisikia tena maumivu kama ilivyokuwa mwanzo. Tukaeleza hivi vinasababisha na vitu gani na je, ufumbuzi wake ni upi. Lakini kabla ya kuendelea mbele, kuna mada iliyopita tulielezea kuhusu mtu mwenye kusoma suratu Yasin, alafu akasoma akishafika pale waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faashaynahum fahum la yubsiruna, rudia mara 70, kisha asome la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir, asome mara 70, kisha asome dua Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, aisome mara 70 huku akiashiria kupuliza kama hivi na kujipangusa mwili mzima. Sasa watu waniuliza masala mengi sana katika hii sura, katika hii dua, namna ya kuisoma kwake ili wachawi wasikuone. Sasa mmoja katika watu ambao wauliza anasema kwamba Maalim Shabani umetueleza, je, mmoja anasema kwamba sisi tusiojua tunafanyeje? Ndio watu wanajitahidi sasa mjue. Alafu mwingine aniuliza anasema Maalim Shabani kwamba hii Qur'ani ambayo hii sura ambazo ulizotueleza katika ule usomaji kwamba mara 70, alafu unasema janna min baini msadda mara 70, alafu unasoma wa nini la tudrikul absar mara 70, alafu unasoma ile Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirru fi sirri Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi mara 70, kwamba je, ukisoma chini ya hapo imekuwaje? Shekhe, soma mara 70. Siku zote mimi nakueleza, huyo alioniuliza swali hili, maswali haya huwa nayachukia sana mtu akiniuliza, kwa sababu nayachukia kwa sababu mtu analeta ile hali ya uvivu. Anataka ambiwe tu soma tu mara moja. Sawa, waweza soma mara moja tu na ikawa. Je, wewe una imani? Una imani kama masahaba? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao Mtume katika vita vya Badri awauliza masahaba walikuwa 313, anawauliza mpo tayari nyinyi kuuhami Uislamu? Mpo tayari kuitetea dini ya Allah? Mpo tayari kupambana na makafiri? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimjibu nini Mtume? Walimwambiaje? Sisi kwako wewe ya Rasulullah, hata ukituambia tukae kwenye mlima alafu kisha tujiachie, basi sisi tuko tayari kujiachia kwa amri yako. Sisi lile unalotuambia wewe kwetu sisi hatuna kupinga, hata iwe itakavyokuwa. Na kweli wao walikuwa samina wa atana. Naam, katika masahaba hao hao kuna watu wamebashiriwa peponi, nyayo zao zimekutikana zikitembea peponi hali ya kuwa wenyewe wako hai. Katika masahaba hao hao wamebashiriwa kabisa kwamba wewe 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 wewe, nyinyi wote nyinyi mtaingia peponi. Lakini angalia katika masahaba hao hao, laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utume ungalikuwa waendelea, basi ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi ndani mwe kuna safu ya masahaba wangalikuwa mitume, ikiwemo Abubakar, ikiwemo Umar. Katika riwaya nyingine pamekuja Umar, riwaya nyingine imekuja Abubakari, kwamba utume ungalikuwa unaendelea, basi viumbe wawili hawa, masahaba wawili hawa wangalikuwa mitume. Hasa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, watu walifikia level kama utume ungalikuwa unaendelea wangekuwa na daraja hiyo ya kuwa mitume. Watu wamebashiriwa kuingia peponi, lakini walikuwa wanafanya amali, utafikiri kana kwamba ndio kwanza huyo mtu hiyo swala ndo kaijua leo, ana hamnayo hiyo Qur'ani ndo kajifundisha leo, hizo hadithi ule mwenendo wa mtume walivyokuwa wakifanya kazi kana kwamba ndo wamejifundisha leo. Allahu akbar! Mimi na wewe ndo tulivyo. Hasa viumbe hawa walikuwa si wa mchezo, akilitamka nusu neno tu Jambo lako linakuwa hapo hapo. Hawa ni walikuwa ni mawalii wa Mungu. Masahaba karibia wote walikuwa ni mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lile analotaka Mungu ndilo yale wanayotaka wao ndio wanalotaka Mungu. Walifikia hatua hiyo. Mimi na wewe hatuna uwalii huo. Mimi na wewe hatujafikia grade hiyo, ndio maana twajibembeleza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikakwambia soma mara 70. Hii soma mara 70 na hii soma mara 70. Mara 70 tu ndugu yangu, unaona nyingi. Je, ungeambiwa uhitimishe msahafu mzima, je ingekuwaje? Na hali ya kwa waja wema waliopita huko, mtu kila siku ya Mungu yeye kazi yake ni kuhitimisha msahafu. Akishaswali swala ya Isha, akikaa kwenye kikazi chake anahitimisha Qurani mzima mpaka alfajiri kashamaliza. Mimi na wewe tunaweza hayo? Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba tufanye yale ambayo tunaelekezana kwa sababu ya ule udhaifu wetu na hali zetu, basi tufanye hivyo. Ikiwezekana kurudia hii waja'alna min baini aydihim sadda, ukapata witri, hata ukifanya mara 300, hata ukafanya mara 1001, hata 101, lakini huko watu istidadi hawana, basi fanya hii 70. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo litakuwa. Mwingine yuauliza anasema, Maalim Shabani, je, hiyo dua ni lazima isomwe? Dua hiyo inasomwa wakati gani? Yaani kutaka kujikinga na ona wanga na masahiri wa kichawi, yasomwa wakati gani dua hiyo? Ni lazima tuiwe usiku au mchana? Ndugu yangu mtazamaji, wanga hawana mchana wala asubuhi wala usiku, ila usiku ndo wanafanya kazi kubwa zaidi, lakini mchana pia wanakutafuta wanga na wachawi, na wakiamua kukutandika wanakutandika mchana kweupe. Hamjawahi kusikia mtu kaanguka ghafla tu mchana kweupe? Sasa mwanga hana time. Yeye ipo kama vile wanasema kama mtu wa sniper vile, ipo kwenye target, yani akikubana kwenye target yake anakutandika hapo hapo. Sasa kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, kwamba wanga hawalali, wachawi hawalali, mimi na wewe twalala. Tuamke usiku tufanye ibada, tumbembeleze Allah, tumlilie Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi na mashakili haya ya wanga na wachawi. Ndugu zangu mlioniuliza masala yenu katika kipindi kile kilichopita kwamba usome muda gani, unaweza ukasoma hata mchana, ushanifahamu vizuri hata asubuhi, lakini muda mzuri sana ukifanya usiku, kwa sababu usiku vita ya wanga inakuwa ni kubwa mno, itakuwa ni bora sana. Haya, ni lazima kusoma na salatu ala nabi na istighfari. Naweza kusoma tu Yasini alafu nikaendelea. Ndugu yangu mtazamaji, dua yoyote ambayo ndani hakuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo kukubalika inakuwa ni shida. Istighfari ni ile sisi, kwa sababu muda wote tunamkosea Allah, tunatakiwa sisi tujirekebishe, tutubie kwanza. Kama kuna vimakosa vidogo vidogo tumemkosea Mwenyezi Mungu, twatubia kwake ili Mwenyezi Mungu hichi tunachotaka kukifanya akipokelee. Ndio maana tukaweka istighfari, salatu ala nabi, kisha unasoma hiyo dua yako. Nafikiri nakuwa nimeeleweka vyema ndugu yangu mtazamaji. Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie maswali yenu hayo mlioyajadili na mliojiuliza na kuyauliza. Basi nafikiri nitasani nitakuwa nimefahamika vizuri. Ndugu zangu, Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni shifa. Salatu ala nabi ndio mpango mzima. Sala za Mtume zinafungua mambo mazito. Usiku wa Alhamisi, usiku wa Ijumaa, amka msalie sana Mtume. Siku ya Ijumaa swala ya alasiri, ukienda msikitini, kaa msikitini kwako au msikiti wowote, imekukutia swala ya alasiri, kaa baada ya swala tu, usinyanyue mguu wako, msalie Mtume mpaka jua linazama. Alafu kisha ndani mwe omba dua zako, omba unachokitaka. Amka usiku wa Ijumaa, msalie sana Mtume, alafu omba. Kwa wiki jiwekee hata kwa mara moja. Umekosa basi amka hata usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Naam, alafu watu wengi sana wanachanganya katika kuamka usiku wa Alhamisi. Mwingine hujiwekea tageti yake kila wiki usiku wa Alhamisi anaamka akitegemea kwamba ni usiku mtukufu, usiku ambao amali za waja zapelekwa mbinguni. Yeye anaamka Alhamisi kuamkia Ijumaa, ina maana ile Alhamisi yenyewe anaikosa. Ikishaingia magharibi, kwa utaratibu wa tarehe za Kiislamu siku ishabadilika. Unachotakikana wewe uamke usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, ndio unaupata usiku wa Alhamisi. Usiamke usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, unaokosa ule usiku wa Alhamisi yenyewe, unakuwa wewe unakuwa umeamka usiku wa Ijumaa.
Kama lengo lako amali yako isindikizwe na salatu ala nabi, na sangine mchana na kesho yake uamkie na saumu, umeshafahamu vizuri, na istighfari kwa wingi, basi amka usiku wa Jumatano. Mfano kama leo ni Jumatano, usiku tunaoingia unakuwa ni usiku wa Alhamisi. Fanya hizo amali zako japo kwa wiki mara moja, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakustiri. Namwomba Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu anijalie anijalie mimi mwenyewe ninaozungumza niwe katika wale ambao wenye kuyasema maneno na kuyatekeleza, na wewe ndugu yangu mtazamaji kuwa ni mwenye kusikiliza maneno pia ukayafanyia kazi. Qur'ani ndio mpango mzima. Achana na mahilizi, achana na waganga kuku, achana na waganga nazi, achana na waganga nazi njia ya panda, achana na waganga vitambaa vyekundu, achana na waganga vitambaa vyeupe, waganga sanda, waganga sijui ilete nywele zako za siri, sijui konokono pori, sijui kidudu gani, achana nao. Hakuna habari hizo katika mwenendo wa wanavyuoni. Habari ya kutolewa mtu nywele zake za sehemu za siri, damul haidhi, nywele za kwapani, manyusi sijui ya kuku meusi, maume mekundu, alafu ndio iwe ni tiba hiyo. Hakuna. Mtume sallallahu akashatuelekeza tiba, wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'min. Qur'ani yote ni shifa, salatu ala nabi yenyewe pia ni shifa. Naam, istighfari ni shifa. Naam. Sasa kwa ajili hiyo tujikite huko, Allah subhanahu wa ta'ala atatusimamia kunako maradhi yetu na matatizo yetu mbali mbali. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hapa tuna maushifa kama adatuna. Hapa tuna dawa mafuta yale ya Hizbul Bahari, kiboko yale, ukipaka hii mchaki kugusa kama kapigwa shoti vile. Naam, hapa tuna ibtalu sihri ya kuondosha uchawi tumboni. Hapa tuna limao mujarabu, mchaka mchaka unawaambieni siku zote. Pia inatibia ngili, mgongo kuuma, mifupa inauma, kiuno sijui hakiko sawa, chukua ile limao mujarabu itumie, Allah atakusimamia. Hapa tuna hanjar, dawa ya pumu, dawa ambayo inasaidia pumu kupumua vizuri, inapeleka mfumo mzuri wa kupumua kama mtu anabanwa sana. Naam, inasaidia kifua. Naam, inasaidia, ina mambo mengi mno. Naam, japo hapa imeorodheshwa machache, lakini ina mengi mno hii hanjari. Ndugu yangu mtazamaji, usisahau tuna dawa ya radi kwa wale ambao wamepatwa matatizo ya akili, yani kwamba wamesibiwa na akili, yani mtu karogwa, katika kurogwa kwake umempata mtihani kwamba akili haiko sawa, yani mashetani wamempata mpaka amekuwa kama mwandawazimu. Basi kuna dawa inaitwa dawa ya radi. Hiyo dawa ndugu zanguni ni mujarabu sana. Mtu akiitumia hiyo dawa na akipata na kisomo, basi akili yake inarudi shay'an fa shay'a shay'an fa shay'an mpaka anakuwa sawa biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, tukukumbusha wale ambao wenye kutia nia ya kuchinja katika mwezi wa Dhulhijja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kwa ajili ya kuondosha matatizo yetu. Yule mwenye kuchinja akatoa sadaka, Allah humuondoshea matatizo yake. Mfungo tatu nakuja. Tia nia zako umomo, peleka mambo yako umomo, usichinje tu alimradi umechinja umepata thawabu tu. La, ndege moja linatakiwa lipige, jiwe moja linatakiwa lipige ndege zaidi ya 100. Jiwe moja lipige ndege zaidi ya 5 6. Naam, na Allah ni ghaniyun hamid, Allah ni tajiri kweli kweli. Naam, kwa ajili hiyo tuwakumbusha ikifika tarehe 1 basi tunaanza huo mchaka mchaka kutafuta mbuzi walipo huko mashambani ili mambo yapate kwenda sawa sawia. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shaban kutokea hapa Ummu Shifa, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Khamis Kimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.